Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu aliye hai. Unatakiwa kufahamu kwamba kuna mambo matatu ya msingi sana, na ni kweli yanayotoa mwelekeo au mwongozo kwa mwanamume kumuoa mwanamke, yani kabla hawajaifunga ndoa na kuishi pamoja kama mke na mume, maanake hawajaoana. Na kwa sababu ya nilichokisema awali kwamba mwanaume aliumbwa na Mungu, lakini akawekewa hali ya kutojitosheleza, na Mungu alifanya hivyo baadaye ili amtengeneze mwanamke, mtu ambaye ana tumbo la uzazi, mwanamke ambaye atakuja kuwa msaidizi wa huyu mwanaume. Nifuatilie nikueleze vitu hivi kwa kina, maana amenipa neema Bwana kuyaeleza ili tupate kuyajua, kwa sababu ni msingi wa kanisa. Mwanamke ni lazima awe anaendana na mwanaume. Cha kwanza, mwanamke lazima awe anamfaa mwanaume. Hiyo ni jambo la kwanza la kuzingatia. Asichukuliwe tu mwanamke yeyote kwa sababu ana umbo, ana shape, ana sauti nzuri, ana maungo mazuri, ana sura nzuri, ana rangi nzuri, amesoma, sijui. Hapana. Mwanamke ni lazima awe anayestahili, anaye hitajika, anaye mfaa. Lazima awe anamfaa mwanaume huyo. Sio tu kila mwanamke kwa kuwa ni mrembo, ni mzuri wa sauti, ana umbo zuri na mambo kama hayo, amesoma, ana elimu, ana degree. Hapana, hapana. Ni lazima mwanamke akitaka kuolewa na mwanaume wa aina fulani, sharti la kwanza kwa habari ya huyu mwanamke awe anamfaa huyo mwanaume. Kwa hivyo si kila mwanamke anafaa kuolewa na mwanamume wa aina fulani. Hiyo ni Biblia Takatifu. Maneno haya yatakusaidia. Sio kila mwanamke anafaa kuolewa na mwanaume fulani, kwa sababu huenda amesoma, huenda ana vyeti, huenda ni mtu ambaye ameenda shule. Hiyo haisumbui, hapana. Na ukifuatilia mambo haya ukatumia mtindo wa dunia hii kwamba awe na shape, awe na kisomo, awe na pesa, awe na umbo fulani, awe na rangi fulani na sura fulani, utapoteza maisha yako, utaharibikiwa vibaya. Na ndio maana unaona ndoa nyingi zina matatizo kwa sababu mambo haya hayakuzingatiwa. Na kumbuka, nazungumzia misingi ya kanisa takatifu, misingi ya kiroho, misingi ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mwanamke lazima awe anamfaa. Kiingereza wanasema suitable, anayemfaa huyo mwanaume. Na hali ya kufaa ni lazima mwanamke awe na vigezo vinavyostahili, right qualities, vigezo vinavyostahili kwa ajili ya mtu wa aina fulani. Kwa maana kuna vigezo vinavyostahili katika mwanamke ili awe mke wa mtu fulani, ili awe mke wa ndugu fulani, wa mchungaji, wa nabii, wa mtume. Haleluya! Ni lazima kuwe na vigezo vinavyofaa ili mwanamke huyu aolewe na huyo mwanaume. Watu wengi wamekosea wakafata umbo, sauti, sura, kazi, weupe, weusi, wakapoteza maisha yao. Wameishi kwenye shida, wameshindwa kutimiza maono yao, wameshindwa kutimiza yale ambayo Mungu alitaka wayafanye katika maisha yao, kwa sababu walioa mwanamke kutumia umbo, sura na mambo kama hayo. Au wengine ngono, alilala naye akaona anamrithisha kitandani, akamchukua akasema huyu ni mke. Nataka niseme mwanamke ili aolewe na mwanaume wa aina fulani lazima awe na vigezo vinavyostahili kuolewa na mtu huyo. Jambo lingine, Awe na makusudi yanayostahili kuolewa na mtu huyo. Mwanamke akiwa na makusudi mabaya katika maisha yake, hana kusudi jema, ana makusudi ya mambo machafu. Pengine ana kusudi la uchawi, pengine ana kusudi la ukahaba, ana kusudi la kufanya uzinzi tu, ana makusudi ya kutokujiendeleza, ndiyo kitu kilichomjaa. Akiolewa na mwanaume ambaye anakinzana na hicho kilicho ndani yake, hiyo ndoa haitakuwa salama. Hata kama wanakula vizuri, hiyo ndoa haitakuwa salama, kwa sababu lazima mwanamke awe na kusudi. Ndio maana alipomuumba Hawa alisema awe msaidizi wa kumfanana Adamu, awe msaidizi wake. Sasa mtu hawezi kuwa msaidizi kama hana kusudi ndani yake. Haleluya! Ni lazima manake mwanamke awe na kusudi litakalomfanana huyo mwanaume, litakaloenda sawa na kusudi ambalo huyo mwanaume analo. Kwa maana lazima mwanaume awe na kusudi, lakini mwanamke lazima awe na kusudi litakaloendana, litakalowiana, litakalojenga kusudi ambalo limo ndani ya mwanamume tayari. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima mwanamke pia awe na hali ambazo zinaruhusu kuolewa na yule mwanaume, hali yake kimaisha, kimawazo, kifikra, kitabia, ana hali gani? Ana hali gani ndani ya maisha yake ambayo inaweza kumruhusu kuolewa na mwanaume wa aina fulani? Narudia, ni lazima mwanamke akitakiwa kuolewa na mwanaume wa aina fulani awe na vigezo vinavyostahili kuolewa na mtu huyo, awe pia na makusudi yanayostahili kuolewa na mtu huyo. Nimeona watu wengi walikuwa ni wachungaji, walikuwa ni manabii, walikuwa ni mitume, walikosea kuoa mtu ambaye hana kusudi linaloendana na kusudi ambalo unalo mwenyewe. Hakuwa na kusudi ambalo linafanana na ile kusudi ambalo wewe umekabidhiwa na Bwana au umeitwa na Mungu kulifanya, au kusudi ambalo unalo maishani mwako. Ukimuoa mwanamke ambaye hana kusudi maishani mwake ambalo litaendana na mtu wa aina yako, itakuwa ni vigumu sana kufikia mahali lengo na makusudi ambayo mlikusudia kuwa nayo. Alafu pia hali, kuna hali nyingine ambazo zinatakiwa ziwepo katika mwanamke ili aolewe na mwanaume wa aina fulani, kibiolojia, kihisia, kifikra, kimawazo, kimtazamo, kiroho, kiufahamu, kimuonekano. Kuna hali lazima awe nayo, na hasa kiroho na kiufahamu ni lazima. Kama hautazingatia, utamuokota mwanamke kwa sababu uliambiwa umbo linalipa. Pengine ulifundishwa mafundisho ya uovu, mafundisho yasiyotoka kwa Mungu, ukaambiwa lazima awe mweupe, lazima awe amesoma, lazima awe na kitu fulani. Hapana, kuna watu walio wanawake ambao hawakwenda hata shule, lakini kwa sababu makusudi yaliyokuwa ndani ya wale wanawake yaliendana na wale wanaume waliowachukua katika ndoa, hakika wanafika mbali na wanatimiza mapenzi ya Mungu maishani mwao. Kwa hivyo kabla ya mwanamume kumuoa mwanamke ni lazima aangalie vigezo sahihi katika kumpata mwanamke, na ni lazima avizingatie katika hali binafsi, amchunguze, amwangalie, aombe, atafute kujua, taarifa ziwepo za kutosha. Huyu ni nani, ana makusudi gani, anaishi maisha ya aina gani, anaelekea wapi, ana mitazamo gani katika maisha yake. Ni lazima hayo mambo yachunguzwe kibinafsi, kwa sababu lazima mwanamke awe wa kumfanana mwanaume. Haleluya! Lazima uangalie makusudi yaliyo katika maisha ya huyu mwanamke. Haitokei tu, lazima uangalie makusudi, lakini pia hali. Na hivyo mwanamume pia lazima awe na hali ya kujua hali yake, angalie vigezo alivyonavyo yeye kama mwanaume. Yeye ni nani? Anajitambua, anajijua binafsi, anajielewa binafsi, anajua makusudi aliyowekwa ndani yake na Mungu, makusudi ya Mungu ndani yake anayajua, anajielewa, anajitambua, anajua mimi ni nani, anaelewa kwamba ameitwa katika lipi, amekusudiwa katika jambo lipi. Lazima ajue makusudi yaliyo ndani yake binafsi, ajue hali alizonazo kila mahali, kiuchumi, kifikra, kimawazo, kiroho, kiufahamu, kimaono. Lazima awe anajua hali yake Ili anapokwenda kumtafuta mwanamke wa kuoa asichukue mtu ambaye atakuwa ni uharibifu kwa hali alizo nazo, bali awe ni faraja na nguvu na kumfikisha ambapo walikuwa wanaelekea katika maisha haya. Kwa hivyo lazima mwanaume ajue yeye ni nani katika uhalisia. Ni lazima makusudi ya maisha yake ayafahamu, amebeba makusudi gani katika maisha yake. Lazima azijue hali zake ili kumtafuta mwanamke atakayeendana, atakayemfanana, atakayekuwa sawa na kile alicho yeye. Haleluya! Kile alicho yeye kitakuwa sawa na kile kitakwenda sawa na yule mwanamke anayemuoa. Alafu hii lazima izingatiwe katika hali ya binafsi. Lazima amchunguze mwanamke binafsi, amwangalie binafsi, atathmini, aombe, atafute kujua kabisa kwamba huyu mwanamke ni mwanamke wa aina gani kiroho na kimwili. Lazima afahamu. Nikisema hivyo sina maana ya mambo ya kufanya ngono kabla ya kuoana. Huo ni ujinga. Sijasema hivyo. Nina maana mambo halisi yanayoendana na maisha katika kuendeleza maono na huduma ya kimungu au kuendeleza lile kusudi ambalo umeweka katika maisha yako, ambalo linaweza kuzaa matunda na kuleta faida kwa Mungu na pia katika ulimwengu tunaoishi kufikia malengo ambayo tumekusudiwa. Kuangalia umbo la nje, mfano make up, amevaa, anavaaje, anajua kutengeneza nywele, ana urembo wa aina gani, inaweza kuletea shida sana katika ndoa baadaye, kwa sababu watu wengi wamepata shida. Walitafuta wanawake warembo, wazuri, wanajua kutengeneza nywele, wanajua kutengeneza.